Mnyama akapata uhai. Hii inamaanisha nini? Watu wote walioko katika dhambi, sikiliza, angano hii ikiingia duniani tu, sikiliza, wataanza kutoka kwenye dhambi. Na hawa waliokaa Yerusalemu walielewa, tukisikia tu Yesu ndiye mfalme, tutaanza kutoka kwa dhambi. Ndio maana walishout "Hosanna to the Son of David", maana walielewa unabii wa Zakaria uliotabiriwa miaka 520 years ago. So wakajua ule unabii ulionenwa tunasomanga, tunafundishagwa ndio huu. Kwa hivyo kazi yetu ni kufurahia, maana masaa imefika, masaa ya kutoka kwenye mateka ya dhambi imefika, na ndio huyu mfalme ambaye anabeba damu yetu. Pigia Yesu makofi mazuri, mwongezee Yesu makofi mazuri. Leprida hadi Masaya. Na sikiliza, nataka nielezee hiyo ya pili kabisa. We are still on freedom. Let's look at something called set free and restored. Set free and restored. Set free and restored. In the book of Zechariah number 9, Zechariah number 9, I will use other few verses there, 11 to 12. Just those two verses. Zechariah 9, 11 to 12. Maandiko pale inasema nini? Look, be careful and look at verse 11 to 12, what the Bible says. As for you, read for us. As for you also,
As for you, because of the blood of my covenant with you,
because of the blood
of my covenant with you, I will free your prisoners from the waterless pit. Return to your fortress, your prisoners of hope. Even now I announce that I will restore twice as much to you.
Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko pale inasema kwa sababu ya nini? Ya agano. Kwa sababu ya nini? Ya agano. Nitafanya nini? Nitatoa wafungwa kutoka wapi? Waterless pit. Ndio nao tulisema hakuna maji, ndio maana inaandikwa waterless pit. Ndio nao hakuna maji. Mnakumbuka habari ya Yesu tajiri na mtu maskini aliomba maji haikupatikana. Ndio maana inasema waterless pit, mahali hakuna huruma. So mahali kuna dhambi hakuna anga huruma. Hiyo nilifundisha, in hell there is no mercy. Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema kwa sababu ya agano.